Yes bana, karibu mwanamchezo, tuzungumze burudani za kimichezo zaidi, nikiwa na Mpamu ama mbukuzi wa soka, mzee wa nyepe nyepe, Amis Kabwe. Tunakwenda kujifunza kile ambacho kinaendelea hivi sasa bana, mara baada ya Simba kutoa sare ya 2-2 dhidi ya Esperance de Tunis siku ya jana, mambo yakawa ni mengi hapo nje ya uwanja, vurumai ikaibuka, mwenyekiti Murtaza Mangungu na mwenyewe mashabiki wakamvaa. Nini hasa shida yake Simba Sports Club? Tatizo ni Mangungu ama ni wachezaji? Mbukuzi wa soka hapa atakwenda kubainisha kwa undani zaidi shida ya Simba ni kitu gani, wanachama hasa wanachokihitaji kutoka kwa mwenyekiti wao ni nini. Karibu, hizi ni ripoti za Galaxi Media nikiwa na Mbukuzi wa soka. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Lam, wema?
Wema, uko vizuri?
Nipo vizuri. Na jana ukanikimbia.
Yana mambo mengi bwana, tulikuwa taifa.
Mkatoka nduki, naona wengi mlienda zenu taifa kwenda kushuhudia mnyama Simba akitoka sare. Wengi. Nika okay. Haina shida.
Mimi nilijua sasa pale mnyama ndakuua mtu je.
Kwa ndio maana mkawa mmejaa.
Tushuhudie. Si unajua Simba ndo kazi zake zile.
Kwa hiyo mkatoka vichwa chini.
Oya, sio mchezo.
Poleni sana jamani. Poleni sana.
Bwana, tuanzie hapa. Jana baada ya mchezo Simba kuruhusu sare ya 2-2 nje ya uwanja Benjamin Mkapa, mashabiki na wanachama wa Simba wakamvamia, naweza nikasema hivyo, wengine wakithubutu kutaka kumpiga makofi mwenyekiti wa timu. Watu wanajiuliza Mangungu tatizo lake ni kakosa kitu gani? Angeuzuia mguu wa Alassane Kante asirudishe pasi nyuma ama angefanya kitu gani? Ni maswali ambayo watu wanajiuliza lakini hawayapati. Ama wanachama wa Simba Sports Club wanataka kitu gani? Nikasema mbukuzi wa soka huenda akafafanua kinago baga jinsi ambavyo mambo yanahitajika kuwa.
Murtaza Mangungu mzee wetu
anapitia mazito.
Ana damu ya kunguni. Ana damu ya kunguni Murtaza Mangungu mzee wetu. Kiukweli nafikiri anapaswa kuondoka Simba Sports Club.
Murtaza Mangungu.
Ya Murtaza Mangungu anapaswa kuondoka Simba Sports Club kwa sababu mimi sioni kama kuna shida. Yaani sijui unaelewa, yaani mimi sioni kama Murtaza Mangungu ana shida, ila mashabiki wamemkataa. Wanachama wamemkataa, hawamtaki.
Yaani damu zao hazijaendana.
Yaani kwa kifupi hajaendana tu na mashabiki wa Simba. Kwa umri aliokuwa nao, mtu mzima, umeona kuna eneo mimi nafikiri kibinadamu na kistaarabu anapaswa kung'atuka, aondoke, kwa sababu end of the day akishaondoka kama hivi atatoa room hata kwa sisi kumtetea na kutetea viongozi wengine pia watakapofanya nini watakapokuja. Lakini tuongee ukweli, Simba ni mwaka unakimbilia watano. Simba imekuwa haifanyi vizuri hivi sasa. Obvious kuna eneo lazima uwajibikaji uwepo. Ujue nilichogundua ili swala la Mangungu sijui nani litibike vizuri, litibike vizuri. Nafikiri kulikuwa kuna ulazima wa uwajibikaji uwepo. Kwa nini unajua nakwambia hivyo na ndi Rama? Kwa sababu sasa hivi kila kitakachokuwa kinatokea, kila kitakachokuwa kinatokea, yakiwa matokeo mazuri mashabiki wa Simba watakuwa wanafurahi. Lakini yakija matokeo mabaya, mindset za mashabiki wa Simba, kwa sababu tayari zilishabeba dhana ya kwamba huu uongozi uliokuwepo hivi sasa madarakani hauwezi kuwafikisha unapotaka, basi zitaendelea kuwa lawama kadiri ya muda unavyozidi kwenda, kwa sababu mashabiki wa mpira wa miguu huwa wanakariri. Hata sisi kwa mfano, mimi shabiki wa Manchester United. Familia ya Glazer mpaka leo sisi hatuna imani nayo. Hata kama Manchester watafanya vizuri kiasi gani, ila hatuna imani nayo familia ya Glazer kwamba inaweza ikaifikisha Manchester United wanapotaka. Yaani sisi tunataka waondoke tu. Waondoke tu.
Ndio mnachokitaka.
Tunataka waondoke tu ili waje watu wengine wawekeze huo nandi hiyo amani na uhuru tu nandi tuipate ndani ya nafsi zetu. Kwa ninachokiona hata kwa mashabiki wa Simba pia tayari hiyo mentality ishajengeka kwamba wao wanaamini wanahitaji damu mpya, akili mpya kwenye kikosi cha Simba. So akiondoka Murtaza Mangungu Na baadhi ya viongozi inawezekana hayo mabadiliko wakiyapata. Sasa mimi wakayapata. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba mzee wetu Murtaza Mangungu aondoke kwenye klabu ya Simba na baadhi ya viongozi wajiweke mbali, kwa sababu tujiulize, Simba ni kweli ilikuwa inafanya vibaya kwenye miaka hii mitano na kadhalika, lakini kweli kulikuwa kuna uwajibikaji? Mzunguko shida ulikuwa ule ule ule, anatoka Magori ataingia sijui nani mwenyekiti, try again sijui nani. Kwa hiyo wana Simba wanaona kama vile wanachezewa sheri. Kwa hiyo muendelezo wa kufanya vibaya ukiendelea, wanaamini hawatoweza kufanya vizuri, hawatoweza kufanya vizuri ikiwa cycle ya uongozi ni ile ile. Sijui unanielewa vizuri? Hebu ngoja ninywe ya juisi ili unielewe vizuri.
Bwana, kazini kwako kuna kazi leo, Mangungu huyo.
Kazini kwangu kuna kazi na najaribu kuwaelewa mashabiki wa Simba kwenye engo hii ninayozungumza hapa. Wao wanaamini kwa sababu cycle ya uongozi imekuwa ni ile ile na kuna eneo wale viongozi wananufaika na Simba Sports Club, ndio maana wanang'ang'ania, hawataki kutoka na kupisha damu changa ama watu wengine kuja kuleta akili tofauti na ile iliyokuwepo. Kuendelea kung'ang'ania kukaa madarakani na Simba kuendelea kufanya vibaya, obvious kutawafanya Simba Sports Club kuendelea kufanya vibaya, kwa sababu tayari ule uongozi ulishakuwa unafanya vibaya. Kwa hiyo wanahitaji uwajibikaji. Kwa sasa, kwa kiongozi ambaye ana busara na akili timamu kabisa na ana uwezo wa kusoma saikolojia ya watu, akielewa hilo, anapaswa kuondoka kwenye klabu.
Au kuna wale ambao Kabwe wanauliza kwamba pengine Mangungu kuna siri nzito naifahamu ambayo huenda inaendelea ndani ya club. Sasa linapokuja swala kila klabu inafanya vibaya, watu wanamwataki yeye, ndio maana hata siku ya jana akaamua ku raise conscious.
Mimi nakataa.
Sasa yeye afanye nini?
Mangungu haamui kila kitu yeye. Wapo wakubwa zake ambao wanaamua hivyo vitu. Kwa hiyo haihitaji tu kwa Mangungu kuwajibika, inahitaji mpaka viongozi wa juu ikiwemo Mo Dewji mwenyewe. Kwa nini Mo Dewji anaizungusha ile ile cycle ya watu wale wale? Kwa nini? Kwa nini wasibadilishe akili mpya? Si unakumbuka alipomweka Barbara Gonzalez, unajua Barbara hakuwahi kabisa kuingia kwenye masuala ya uongozi wa mpira. Alipokuja kuleta hiyo akili mpya, kuna kitu uoni kama kilibadilika hivi, unaona? Kwa hiyo wana Simba walishaona ule utamu wa yale mabadiliko aliyoleta Barbara kwa muda mfupi, na wakaona jinsi ambavyo alivyokuwa anapigwa vita. Kwa hiyo wanataka hayo mabadiliko, sio watu wale wale. Leo akitoka Magori ataingia Try Again, kesho akitoka Try Again ataingia Magori, atarudi Mo Dewji mwenyewe nini? Yaani cycle imekuwa ni ile ile. Kwa hiyo inaonekana kama kuna upigaji hivi, kitu ambacho kinatengeneza hisia mbaya kwa mashabiki wa Simba. Ndio mimi nawaelewa kwa engo hiyo, lakini sio kwa sababu ya matokeo ya jana. Wao wanaamini matokeo ya jana utakuwa ni mwendelezo wa Simba kufanya vibaya endapo kama uongozi utaendelea kuwa huu huu.
Kutokana na uongozi. Ndio.
Sio vizuri?
Nimekupata.
Kwa hiyo mbuzi wa kafara ni nani? Ndio mzee Mangungu sasa.
Amemsagia kunguni.
Ili huu ujumbe ufike, unafika kwa njia gani? Mwenye damu ya kunguni ni nani? Mzee wetu nani? Mzee Mangungu.
Lakini Kabwe, nimesoma pia baadhi ya maandiko ya wadau wa soka mbalimbali nchini. Wengi pia walikuwa wakiandika kwamba huenda kuna kakikundi kameundwa kwa ajili ya kumchafua mzee wetu ndani ya Simba kule kuzungukana. Wamekaunda kwamba mpira ukiisha mashabiki, yani wale ni kikundi cha watu kimetengwa. Kuna wengine wanaamini hivyo.
Inawezekana kwa sababu tunajua siasa. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu pia kuna siasa. Siasa ndio imemweka mzee Murtaza Mangungu pale. Kwa hiyo mizungukano lazima iwepo. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine. Lakini wasikwepe ukweli ya kwamba mashabiki wa Simba kihisia wamechoka na uongozi huu.
Kwa namna ambavyo klabu imeendelea kufanya vibaya kwa miaka 5. Wasiukwepe huu ukweli. Sio vizuri. Hata kama kuna kakikundi kweli inawezekana kameundwa labda kumchafua Murtaza Mangungu. Ni kweli Murtaza Mangungu hana final say kwenye klabu ya Simba, ila ndio sauti ya wanachama. Na kibaya zaidi, mzee wangu kinachomchongea ni majibu yake na namna ambavyo ana react kwa mashabiki mpaka wanachama wa klabu ya Simba. Hiyo nayo imekuwa sehemu ya kumchongea, kwa sababu Murtaza Mangungu naye ana majibu yake ya mkato ambayo kiuhalisia, kaka, tukiwa wa kweli, kama ukiwa na roho ndogo unaweza ukamchukia maisha. Sio vizuri kama ukiwa shabiki wa Simba, yale majibu yake ya mkato mkato. Ukichangia hivyo Simba kufanya vibaya kihisia, mashabiki wa Simba wanaumia. Obviously hawawezi kumpenda, watamjengea chuki. Lakini sasa kwenye mpira wa miguu, hata kama unamchukia kiongozi fulani, umpendi kiongozi fulani, isifikie hatua mpaka mkaandaa sasa plani ya kutaka kumpiga na kumuumiza Kama walivyofanya jana.
Kama walifanya jana.
Ile haikubaliki.
Ile tunakemea kwa kabisa.
Yaani ile tunakemea na haikubaliki kwa herufi kubwa.
Kwa herufi kubwa.
Na kama kuna mtu jana alihusika hata kumrushia ngumi Murtaza Mangungu, anapaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Moja kwa moja.
Sababu kwa sababu ile ni hatari. Leo tunasema kwa Simba vile, lakini tasuka siku nyingine kwa watu wengine na kueje?
Itakuwa mwendelezo.
Itakuwa ni mwendelezo, watu wataona okay, kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Sasa ngoja na sisi tufanye nini? Tufanye. Watu wanafanya.
Kwa hiyo Kabwe, ili Simba watulie, una uhakika kwamba ni mpaka uongozi uondoke uliopo madarakani ndio hasa kitu wanachokitaka wanachama na mashabiki wa Simba?
Simba kwanza ni mfamaji. Na mfamaji haishi kutapatapa. Ili Simba watulie. Ili Simba watulie ni lazima wao wakubali ya kwamba huu sio wakati wao.